Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 46. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. And they found him in the temple sitting in the midst of the doctors. Nataka ufahamu hao waalimu ambao Yesu alizungumza nao walikuwa wanaitwa doctors, ni wazee wenye PhD. Hakuwa anazungumza na walimu wa Nasari aliyowakuta pale. Alikuwa anazungumza na doctors. Eh? In the midst of doctors. And the Bible says, both hearing them and asking them questions. Mstari wa 47. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. And all that heard him were astonished at his understanding and answers. Wazee madokta wamestaajabia fahamu za Bwana Yesu. Mtu mwenye umri wa miaka 13. Sasa story inayofuata hapo ni ya wazazi na mtoto. Rukia mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kizungu chake kinasema, and Jesus increased in wisdom and stature and in favor. Which means even in favor increased. His favor kept on increasing. Kibali chake na chenyewe kiliendelea kuongezeka, akimpendeza Mungu na wanadamu. In favor with God and man. Akimpendeza Mungu, maana yake Mungu alimpenda na wanadamu walimpenda. Na hiyo favor Biblia inasema ilikuwa ina increase. Somo letu ni kibali mchana huu wa leo. Ninaamini angeingia mtoto mwingine wa umri huo katika lile kundi la wazee madokta, yani makofi angesambaratishwa nayo pale, angekuwa sio ya mchezo. Lakini alikuwa ameingia mtoto mwenye kibali. Huwezi kufukuza. Wazee wanamsikiliza mtu hata hamwezi mkao kwenye kikao cha wachungaji akaingia mtoto wa miaka 13, toka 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 toka, si ndio? Lakini alikuwa ameingia mtu mwenye kibali. Ni kitu gani hiyo inafanya mtu mmoja akubaliwe na mwingine akataliwe? Kitu gani hiyo inafanya mmoja apokelewe mwingine asipokelewe? Kitu gani inafanya watu waseme mi fulani namkubali sana? Hiyo kitu rafiki inaitwa kibali. Na anayeitoa hiyo kitu ni mmoja, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo Mungu ambaye anaweza kuwapa hali ya kukubaliwa wanadamu. Kabla sijaingia katika vitu ambavyo nataka kuzungumza mchana huu wa leo, nirudie utangulizi wa asubuhi juu ya tafsiri ya kibali, alafu ndio niingie kwenye pointi za mchana huu. Nitazungumza tu pointi moja kwa sababu ya muda wetu. Jambo la kwanza, kibali ni kupendelewa. Kibali ni kupendelewa. Esta 2 mstari wa 17. Biblia inasema mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote. Hebu sema kuliko. Tukipendwa wote sawa, hakuna aliyependelewa. Lakini mmoja akipendwa kuliko wengine amependelewa. Kibali ni kupendelewa. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Wote walikuwa ni wanawake wazuri, wote ni warembo, na wote walikuwa ni mabikira. Lakini neema na kibali ndivyo vilivyomtofautisha Esta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana akupe neema na kibali katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama sifa zako hazijaenea vizuri vizuri, neema na kibali vikakupe hiyo kazi kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Namba 2, kibali ni kuhurumiwa. Ni kuhurumiwa. Zaburi 102 mstari wa 13. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni. Daudi anamwambia Mungu, wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Huu ndio wakati wa kuihurumia Sayuni. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Wakati wa Sayuni kuhurumiwa, Daudi anasema umefika. Sasa huo wakati anaoita Daudi wakati wa kuhurumiwa, kizungu kinauita ni time to favor, wakati wa kumpa kibali Sayuni. Thou shalt arise and have mercy upon Zion, for the time to favor her. Yeah, the set time is come. Time to favor unaitwa ni wakati wa kuhurumiwa. Kwa hiyo favor ni kuhurumiwa. Biblia inasema kwa habari ya mwana mpotevu ya kwamba wakati anakula pamoja na nguruwe, Biblia inasema wala hakuna mtu aliyemhurumia. Una matatizo na watu hawakuhurumii. Umehangaika na watu hawakuhurumii. Kinahitajika kitu gani? Kibali. Anakuja mwenye matatizo madogo kuliko wewe, anahurumiwa. Kwa nini una shida nyingi na hakuna anayekuhurumia? Kunatakiwa kibali. Bwana akupe kibali katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wewe una shati moja, unahangaika na shati moja kila siku. Kuna mtu ana shati tano wanamhurumia. Jamani, ana shati tu tano, tumsaidie. Ana shati tu, na wewe una shati yako hii moja. Umekosa kibali, huna kibali. Anasema wakati wa kuhurumiwa Sayuni. Ina maana huko nyuma Sayuni alikuwa hahurumiwi, ana matatizo, watu hawamhurumii. Lakini Biblia inasema wakati wa kuhurumiwa Sayuni umefika. Rafiki, wakati wa kuhurumiwa kwako umefika katika jina la Yesu. Ndugu zako watakukumbuka na kukuhurumia katika jina la Yesu. Watajiuliza kwa nini wamekuacha miaka yote hii katika jina la Yesu, na watakuhurumia na watakutendea mema. Sema amen. Wataangalia mafaili wakasema, jamani, huyu jamaa tangu alete hii barua ni muda mrefu, hebu ahurumiwe, aitwe, aitwe haraka aanze kazi. Sema amen. Anasema wakati wa kuhurumiwa Sayuni, naam, majira yaliyoamriwa. Nirudishie kizungu pale, majira yaliyoamriwa. Rafiki, kuna majira yako yaliyoamriwa. Kila mmoja ana majira yake, yakifika ndo watu wanakuona. Kama vile ulikuwa haupo. Yanaitwa majira yaliyoamriwa, yanaitwa the set time. Ina maana kwenye diary ya Mungu aliseti saa fulani ya siku fulani ya mwezi fulani ya mwaka fulani, ni wakati wako wa kutoka. Sema amen. Anasema the set time, wakati uliosetiwa kwa ajili ya Sayuni kuhurumiwa, majira yake yamewadia. Haleluya. Ninatangaza majira haya ya kibali kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Majira yako yamewadia katika jina la Yesu. Majira yako ya kupata ufadhili yamewadia katika jina la Yesu. Majira yako ya kuaminiwa fedha yamewadia katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali cha Mungu. Sema amen. Kibali namba 3 ni kukubaliwa kama ilivyo. Ni hali ya ukubalifu. Mimi Victor namkubali bwana. Kwa nini awe ni Victor? Kitu gani kinafanya namna hiyo? Ni neema fulani. Ni neema fulani. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie mimi nakukubali sana. Haleluya.
Haleluya. Mgeukie mwingine mwambie nakukubali sana. Haleluya. Amen. Rafiki, hilo sio neno dogo bwana. Ukisikia moyoni kwa kweli kumkubali mtu, wewe unamwambia, mwambie Bwana nakukubali sana. Sema amen. Atasikia kutiwa moyo, atalala vizuri hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kutoka 12:35. Usiku wa kuamkia hiyo siku, wana wa Israeli wamepaka damu kwenye miimo ya milango yao na vizingiti vya nyumba zao. Wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri wamekufa. Musa anawaambia, mkiamka asubuhi msisahau yale niliyowaambia. Wana wa Israeli wakafanya kama Musa alivyowaagiza. Aliwaagiza nini? Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Sasa hawa jamaa wataamka wamefiwa na watoto wao. Ingieni kwenye hizo nyumba waambie, tunaomba humu ndani mna vyombo vya fedha? Sema vipo, tunaomba. Kuna mtu yote ana saa ya dhahabu au mkufu wa dhahabu, una pete ya dhahabu au umehifadhi tu dhahabu ndani? Ninayo, tunahitaji. Na mavazi. Na mavazi yamo? Na mavazi. Mzee una suti ngapi? Nina 7, tunazihitaji zote. Mama, nilikuona kwenye harusi ile ya juzi ulipendeza sana, lile gauni tunalihitaji. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 36. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Kulikuwa kuna kila sababu ya kuwanyima. Hamna tahaya. Wanyama wetu wamekufa kwa sababu yenu. Tumeumwa na chawa humu kwa ajili yenu. Vyura bado hata harufu haijaisha kwa sababu yenu nyewe Wayahudi. Na bado tumepoteza mtoto wa kwanza kwenye nyumba yetu kwa ajili yenu. Unasema unataka nini? No, sio kwa mtu mwenye kibali. Zilikuwepo sababu za kusema hatutoi, lakini Bwana akawajalia. Bwana akujalie kibali katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Rafiki, huwezi ukawa unaomba karanga wanakunyima na wengine wako wanang'ang'anizwa kupewa makreti ya soda. Bwana akupe kibali katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Unaomba hela kidogo unaipata kwa tabu sana. Kwa nini? Bwana akupe kibali katika jina la Yesu Kristo. Hata yule mwenye sababu ya kukunyima hatoiona sababu. Atakuangalia, atasema bahati yako nimeamka vizuri. Haleluya. Bwana akawajalia. Kumbe kuna kujaliwa hiyo hali. Usiseme ni bahati. Watu wanajaliwa hiyo hali. Lakini anawajalia nani? Eti nani anawajalia? Ni Bwana. Na wewe unamjua Bwana, si ndio? Na wewe unamjua Bwana. Na wewe nenda kwa Bwana ukapata hiyo hali ya kujaliwa. Haleluya. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila, hebu sema kila. Rafiki, hebu fikiria ufike kwenye hiyo anointing ya kila unachotaka kinakuja. Kila unachotaka kinakuja. Kila unachotaka unapewa. Hilo ni fungu lako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nasema majira yako yamewadia. Oh, haleluya. Haleluya. Zile siku za kusema Bwana ameniambia nikupe shilingi 10,000 lakini nimekataa, huu ni mwezi wa 3, zimeisha. Ataambiwa na atatoa, ataguswa na atafanya. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kinaitwa kibali. Ayayaya, mgeuke jirani yako mwambie umekaa na mtu mwenye kibali. Haleluya. Haleluya. Mgeukie mwingine mwambie umekaa na mtu mwenye kibali. Bwana akawajalia, nao wakawateka Wamisri nyara. Wakawateka nyara.
Walikuja kuamka asubuhi kesho yake ndio mawazo yanawarudia. Hivi tumefanya nini? Wamepeleka dhahabu yote. Yaani wamepeleka kila kitu. Walimu wote wanasema ndio sababu ya kuwafuatia nyuma. Ilikuwa dhahabu. Iliondoka yote katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi nilizungumza mambo yanayosababisha mtu kuwa na kibali. Sitarudia hizo point, lakini nilisema point ya kwanza ni kuishi katika kusudi la Mungu kuhusu maisha yako. Mtu yeyote ambaye amegundua kwa nini alizaliwa na akaanza kukifuatia hicho kitu na kukiishi hicho kitu, ana kibali. Angalia hata Esther, ilikuwepo agenda ya Mungu kuhusu maisha yake. Mordekai alimwambia, ni nani ajuae ya kwamba wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Ya kwamba Mungu alijua kuna wakati taifa la Israeli watachinjwa wakiwa uhamishoni, akawa ameandaa mtu aingie ikulu ili awasemee Israeli. Na huyo mtu ni nani? Ni Esther. Usingeweza kumpinga. Hata pua ingepinda hivi angeonekana tu mzuri. Yaani huwezi ukamzuia. Wangesema pua yake imepinda lakini inang'aa. Yaani kama lipo kusudi la Mungu utapenya tu. Hakuna wa kukuzuia kama kuna agenda ya Mungu kuhusu maisha yako. Sema amen. Dada yangu nisikilize, kama Mungu anataka uende kwenye familia ukaibadilishe, na ni wewe ambaye ukiolewa na huyo mwanaume mtafanya mambo makuu, hakuna mtu wa kukuzuia. Utaolewa, utaingia kwenye hiyo familia. Sema amen. Haleluya. Huwezi. Yusufu Biblia inasema kila alikoingia alipata kibali. Kwa Potifa kibali, alipoenda gerezani kibali, anatafuta kutafsiri ndoto, katika raia wote wa mamilioni anaitwa yeye. Huwezi ukazuia kama ipo agenda ya Mungu kuhusu maisha ya huyo mtu kwenda hapo. Ataonekana tu anacheza kama Pele. Akikata chenga mnakubali wote, mnaenda kule, yanaenda zake huko. Haleluya. Ukimpiga mwavuli hata kama ni mrefu kama Azori, inabidi afupishwe ili upite. Huwezi ukamkatalia mtu ambaye ana agenda ya Mungu, unataka kuzuia njiani. Nasema chochote kinachokaa kwenye njia yako kukuzuia, ninakisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Awe ni mwanadamu, awe ni pepo, iwe ni mizimu, kiwe ni chochote kile, ninakiamuru kipishe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kwa ufupi pia, unapokuwa uko unatumika katika vipawa vyako, una kibali, si ndio? Eti mnasemaje? Nikianza mashindano mimi na Victor ya kuimba, si nitaona tu Victor anapendelewa? Kwa sababu yeye ana karama, ana kipaji kwenye hilo eneo, si ndio? Tasema mimi nimeimba tena mhubiri, nimeimba mistari mizito mizito, hamjanipigia makofi. Wanaambia mzee, wewe rudi kwenye kuhubiri. Kama huna kipaji usilazimishe, hautapendwa huko. Mnasikia nyinyi watu wa Ubumwe? Sisi ndio wateja wa CD, si ndio? Hatujawahi kununua CD kwa kumuonea mtu huruma. Kama huwezi, huwezi. Kama sio nzuri hatununui. Lazima iwe ni eneo lako. Lazima uwe talented kwenye hilo eneo. Utabaki unasema tu, oh, wanampendelea, sijui amefanyaje yule, wamempendelea. Ana kipaji. Na hicho kipaji kina uhusiano na kusudi la Mungu kuhusu maisha yake. Kama Mungu angependa niwe ninaruka, angenipa mbawa. Angependa niwe mcheza mpira, angenipa kipaji cha mpira. Lakini hakutaka niwe hayo, kuna kitu kingine alinipa. Si ndio? Na kama wewe ni mpiga kelele kama mimi, hebu usilazimishe mambo mengine, rudi kwenye kelele. Endelea kuhubiri Injili. Haleluya! Haleluya! Maana yake umekaa ofisini, kila unachofanya anasema huyu bwana hivi aliamkaje leo? Unasema sasa leo nijitahidi mambo ya nyoke. Sema hivi ulikuwa kwenye akili zako timamu au ilikuwa? Usilazimishe, rudi kwenye mambo yako.
Haleluya. Utafanya mambo na unaona yanaenda sawa. Haleluya. Haleluya. Usilazimishe mambo sio yako. Mzee TD Jakes anapenda kutoa story hii ya kuhusu kifaranga wa tai. Alidondoka siku moja akajikuta ameingia kwenye vifaranga vya kuku. Ikabidi mama kuku alee wote. Sasa anashangaa, yeye anaona mibao yake inazidi kukua tu. Wadogo zake wako pale pale. Bawa limekuwa kule, lingine kule. Sasa anajitahidi kuwa mnyenyekevu asimzidi mama yake hata spidi. Kwa naye anaenda taratibu kama kuku. Tai mmoja akapita pale akaangalia. So, si mwenzetu yule. Akainama akaenda kumwambia, wewe sio kuku. Wewe huoni bawa zako wewe? Wewe sio kuku. Unaweza kuruka. Haleluya. Ambia huoni huko kama mimi? Oh, haleluya. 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 Mgeukie mtoto mmoja wa Mungu mwambie wewe sio kuku. Unaweza kuruka. Haleluya. Unatakiwa uwe anga za juu, juu, juu kule. Sema amen. Rafiki, you can fly. You can fly. Hallelujah. You can fly. There is an area where you get to, you fly. You, oh mama, mama, it becomes natural for you to fly. Sema amen. Hallelujah. Mgeukie mwingine mwambie unaweza kuruka. Unang'ang'aniza vipawa vya kuku, huwezi. Wenzako wala hawajaribu. Hawajaribu hata kuruka, wako pale pale. Hawajaribu hata kuruka, wako zao chini. Wala hawasikii wito wa kuruka, hawana mzigo wa kuruka, hawasikii chochote, hawana msukumo, na wewe umekaa nao tu kijiweni. Come on, unaweza kuruka, unaweza kuruka, unaweza kuruka, unaweza kuruka. Sema amen. Sijasahau wakati tunajenga hapa miaka ya nyuma, hapo juu hapo kwenye huo mti wa fundi, nilikuta vijana wamekaa wanaongea bwana, kama wavuta bangi hivi wanaongea, na mimi nikafika katikati yao, na mimi nikakaa. Mafundi wanaendelea kujenga hapa miaka hiyo. Nikagundua kuna jamaa mmoja yuko pale ana degree, yuko naye katikati ya wale vibaka. Bwana. Nikamwangalia sema, wewe unafanya nini hapa? Unapaswa sasa uko ofisini, unakaa hapa kufanya nini? Yaani unafanya nini hapa? Watu walikulipia ada uje ukae hapa. Ai, rafiki, you can fly. Hallelujah. Na kama mtoto wa Mungu ndio kabisa, haijalishi una darasa gani, uliumbwa kwa ajili ya kuruka. Biblia inasema tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo Mungu alituumbia tangia awali tuenende nayo. Rafiki, kuna mambo mema. Hebu sema mema. Sema tena mema. Yaani kuna biashara njema, kuna kampuni njema, kuna maduka mema, kuna huduma njema, kuna mambo mema, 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 mema kwa ajili yako. Sema amen. Mgeukie tena mwambie unaweza kuruka. Haleluya. Na ukianza kuruka kwenye vipaji vyako na eneo lako, kila mmoja atakuona, atasikia kukupenda, si ndio? Ambao wanalazimisha watasema umependelewa. So, sijui watu wa hapa mjini wana upendeleo. Sio upendeleo. Jamaa yuko kwenye kusudi la Mungu kuhusu maisha yake. Amegundua na ana vipaji kwenye hilo eneo. And the guy is flying. Yaani ni rahisi tu kwake. Anaenda zake kiwepesi, anafanya mambo kiwepesi, maana yuko eneo lake. Yaani anapata pesa kama vile ni za bure bure, mpaka mnasema hey, jameni. Unajua hata hizi hela mnanipa hapa kuna mtu anazitamani. Niko kwenye eneo langu, wewe acha wivu. Mimi niko kwenye eneo, unaona napata tabu. Ninapata tabu. Si unaona nina enjoy, si ndio? Niko kwenye eneo langu.
Nikwambie, kuna siku nilikuwa ofisini, niwaambie baada ya asubuhi, nilikuwa nikifanya kazi, napeleka ripoti, wanapokea, wanasema, John Saidi, usije ukasema tunakuchukia, lakini hii ripoti ulikuwa kabisa kwenye akili zako timamu au ilikuwaje? Wakafanya niamini hakuna jambo la maana ninaloweza kufanya maishani mwangu. Siku moja nikajiambia mwenyewe, no, kuna kitu ninaweza nikafanya vizuri. Kuna kitu ninaweza nikafanya vizuri. Haleluya. Rafiki, usimwamini baba yako. Kama anakuambia wewe ni hovyo utaishi, wewe una lolote, mwambie no. Rafiki, kuna kitu unaweza ukafanya vizuri. Usimwamini hata huyo mama, hajakuumba yeye. Uliumbwa na Mungu ukapitia kwake. Yeye sio Mungu, hajui kila kitu. Kuna kitu unaweza ukafanya vizuri. Kuna kitu unaweza ukafanya vizuri. Mgeukie jirani mwambie kuna kitu unakipatia wewe. There is something you are good at, excellent at. When you do it, people they marvel.